Huu ndio USIA wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, lakini ndiyo USIA ambaye Muadh ibn Jabal ameupokea na akatuletea kwetu sisi kama mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. USIA unasema ittaqillaha haithuma kunt, ewe Muadh, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya kosa fuatiliza kosa uliolifanya kwa kufanya jema, lile kosa litafutwa na jema ulilolifanya. Taamiliana na watu wanaokuzunguka kwa maadili yaliyokuwa mazuri. Ndani ya USIA huu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanya haki tatu muhimu kila Muislamu anatakiwa azifahamu. Haki ya kwanza ni haki ya Muislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya pili ni haki ya Muislamu kwa nafsi yake, na haki ya tatu ni haki ya Muislamu kwa jamii, ndugu wanaomzunguka, anaofanya nao kazi, anaoishi nao. Mwanachuoni Ibn Hajar Al-Haythami rahimahullahu anasema hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekusanya hukumu zote za sharia.